Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha ameamua kuja na kitu kipya, bonge la party.
Ah, see, ni mwendo ni malipi, tunasema ni majibizano. Unajua jana Zari alipotutishia akasema nini baba lao nini, baadaye akaenda kwenye party akamwambia akaenda kula pilau, akaenda kula nini. Sasa mambo ya pilau Tanasha akamwambia ushazoea sana, sisi tunakulaga sana mapilau.
Tanasha akaingia kwenye manyama tu.
Kaenda kula tu nyama tu, yeye si manini nini, si mara supu, nimeona supu imejaa hadi juu pale, yani si ile ni ndoo si ni nini? Ah, sasa ni hatari, watu unajua watu wanakula burudani bana.
E bwana, tukwambie tu kwamba ngoma ya Tanasha Donna Oketch Kenya iko nambari moja, iko namba moja on trending kule Kenya na nchini Tanzania hadi sasa hivi tunavyozungumza, wacha tuongee tukuangalizia kabisa, kwa sababu tunapozungumza tu hivyo nakuta tayari imeshabadilika huko, unaona.
Namba moja on trend. Okay, yeah.
Mpaka sasa hivi ngoma ya Tanasha Donna Oketch nchini Tanzania iko nambari 13 na ina views 380,000, unaona, ina likes 33,000, vile vile ina dislike 475. Wametoka wapi hawa?
Watu wakusikanagi, watu wakusikanagi.
Watu wakosekanagi hawa.
Mtu anachukia tu bila sababu.
Mtu anachukia tu, sikupendi tu. Kwa nini? Ah, basi tu usimpendi tu.
Yaani bila sababu gani?
Iko kwa sababu gani bwana? Ah, simpendi tu.
Simpendi. Kwa Tanzania wimbo unatembea.
Wimbo unatembea.
Laki tatu na sabini, ya, upo vizuri sana.
Speed yake iko vizuri.
370,000 alafu na one day kesho na masaa kadhaa. Kwa kesho asubuhi muda saa 3 hivi utakuwa umekamilisha siku mbili. Kwa kesho inaweza kuwa labda na 400 na sehemu karibia 500.
Kwa hiyo kwenye one week
Utakuwa umeshafikisha 1 million.
itakuwa imeshafikisha 1 million.
Hivi ile sawa ilifikisha milioni na siku ngapi?
Ilikuwa inafikisha ili sijui 2 days.
Ilikuwa ni 2 days, ya kitu kama vile 2 days ya ilifikisha 1 million.
Ya kitu kama hicho.
Lakini hii hapa iko vizuri, ipo vizuri na speed kwa sababu ukiangalia wakina Tanasha wametangulia na kashawazidi mbali.
Sio mbaya. Wakina Tanasha, wakina Nandy.
Wakina Nandy katangulia kashamzidi mbali, unaona. Kwa hiyo hii ngoma ina speed nzuri sana na wana asili imeingia namba 1 on trending Kenya.
Nchini Kenya kule.
Na
So Tanasha akaona hapana bwana, unajua kila kitu lazima wajipongeze.
Kweli.
Na nimejaribu kupita hapa kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story.
Yep.
Nimekuta hapa Shiko ameelezea kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana, tukaona ni bora tuje tushare na mashabiki. Huyu hapa anaitwa Nyakomala. Nyakomala amekuja na kumwambia kwamba Shiko, bwana umefanya kazi nzuri sana. Sasa hivi naona sauti ile vocal ya Tanasha ime be improved. Yani imekaa sawa, yani unaona imeongezeka ubora.
Okay. Okay.
So Shiko akaja akamwambia kwamba Nyakomara, timu yetu inafanya kazi kwa juhudi sana. Chemistry yetu imependeza, yani imekaa vizuri na tunajielewa mmoja, yani mmoja na mwingine tunafahamiana wote vizuri, au sio?
Wanaelewana yani.
Anasema kwamba kama vile yani tulishawahi kufanya kazi hapo kabla, lakini nikwambie tu kwamba hatujawahi kufanya kazi yoyote hapo kabla, lakini ni watu ambao tumeelewana sana.
Okay. Okay.
Anasema kwamba na usisahau kwamba Tanasha ana rafiki yake hivi kutoka Angola, ambaye huyo rafiki yake anafanya kazi ya kumrekebisha ile vocal. Ndio maana vocal yake hadi sasa hivi inakaa vizuri.
Okay.
Unaona kwamba ana vocalist kutoka Angola.
Kutoka Angola ambao anakuwa anamwambia imba hivi.
Imba hivi.
Sayuni Shiko, rudia tena masauti kola. Tulia hapo kwanza. Sikupi mpaka nikuelewe. Hapo hapo. Kwa ndo anamrekebisha huyu rafiki yake kutoka Angola.
Kweli.
Kwa hiyo wapo wote na Tanasha.
Wako wote na Tanasha. Maanake Tanasha popote atakapo kuwa anafanya mazoezi ya muziki na nini, huyo vocalist kutoka Angola anakuwepo pale.
Huyo anakuwepo. Anamwambia bana imba hivi hapo, badilisha hivi kweli.
Masauti. Mna sio hivyo.
Sio hivyo.
Masauti.
Sio hivyo. Tulia. Sikupi. Sio hivyo, tulia. Of course bana, lazima ukiwa msanii lazima wawepo watu wa kuelekeza, sio kwamba kila kitu unaweza.
Kweli.
Unakuta unashindwa kupunch ile voice, kufanyeje nini, kuziweka vitu vikawa sawa. Lazima kuna
Unajua mpaka watu tuje tukusifia kwamba bwana, hii bonge la ngoma.
unajua kuimba.
Umefanya kazi kweli kweli.
Yeah, yani unajua unapeleka kwa watu bilioni 7 duniani. Maana unapeleka kwa watu wote wa kusikia. Yaani unapotoa ngoma ujue unachofanya, unapofanya kitu, unajua kwamba kitu kinaenda duniani. Unaona hata hapa
Kwa watu bilioni 7 point.
pointi zake. Hata sisi hapa tunatulia tunapoongea, tunajua kwamba Tunaongea hii taarifa inaenda kwa watu bilioni 7, hata kama wengine wanaongea Chinghua hawajui Kiswahili, lakini wataenda kwenye translation watasikia kwamba hapo wanaongea nini.
7. Kweli.
Kwa hiyo hata Tanasha ndo maana huyu aliyemfanya mpaka vocal yake ikawa fresh, akawa anaimba
Mpaka unasikia hiyo vocal hiyo ya Tanasha hiyo, kuna mtu
upi.
yani mpaka nikuelewe. Kwa hiyo huyo kuna mtu hapo anatokea Angola.
Ndo amehusika kufanya hii sauti.
Ndo anahusika. Nasema kwamba na vocalist wake kutoka Angola. Sasa huyu vocalist ni wa kike wa kiume?
Atakuwa na wa kike.
Unajua wale wa kiume wale ni naangaliaga hata movie tu wanavyowafundisha wale, anamshika tumbo, anamshika koromelo nini.
Anamwambia shika, kafanya hivi, bana bana, sauti isitokee tumboni. Sauti itokee hiyo hiyo sauti sasa. Unajua kuna ile unaambia kwamba sauti hiyo itakiwa itoke tumboni. Bana hewa. Hii hapa sasa hiyo sauti utakapokuja kuachia, unatoa sauti kwenye kolomeo.
Hapo unakuta amemkumbatia.
Hapo mkumbatie, na kubana, haya achia, haya imba, si kwa nina kumbe mtu anatakia anataka apate burudani.
Anapata joto.
Apata joto kutoka kwa T. T wetu huyu mrembo kutoka 254.
Ukiwakuta kama yaani ukimkuta vocalist anafanya kazi yake aisee, unaweza kurusha mkono.
Sasa unakuta hapo wakati bodyguard naye yuko pembeni. Kwamba sasa mbona mimi simshikagi hivyo afu namshikashika hivyo mwanangu. Wewe wasikia punguza basi. Sio msizo.
Unasema unajua mimi ni vocalist. Vocalist nitakiwa lazima mshikishike.
Lazima umshikashike. Wewe bodyguard kazi yako ni kubeba mapochi manini?
Unasema huu wimbo unaenda kwenye dunia.
Unataka nini sasa? Niache. Alafu anajifaragua. Mimi naondoka sasa, mimi naondoka.
Narudi kwetu Angola.
Rudi bana, njoo. Tanasha anamuita, wanaenda kupiga kazi. Wanakula burudani, ndo ile ile tunasema kwamba ni neema, yani mtu unaangukia pazuri kwa sababu unaweza umehaso sana, umefundisha sana labda
Kwa hiyo vocalist ndo alimwambia Tanasha ale manyama eti.
Itakuwa ndo hivyo. Lakini nasikiaga si mara hawaruhusiwi kula vitu vya sukari sukari, wanaoimba imba wale wasanii, mara miwa, lisiwe gumu gumu nini, usile mara sukari nyingi, mara miwa, si nini, yani vile vitu vya kuna wengine wanakula hadi maandazi, vitumbua, unakuta mtu anatembea nao mfukoni.
Ili koromero ili. Kweli mandazi ni kosa kula?
Msanii unakuta anakula vitu mafuta mengi, yani maandazi, kwa sababu maandazi kuja liive limekula mafuta ya karibia 2000 andazi moja. Kwa mtu akawa anatembea nao, lakini msanii unakuta anaenda kwenye show anapiga kwanza maandazi na twist. Alafu tena anapanda jukwani anaamsha, unaona. Lakini ndio hivyo bana, wasinaona wameamua kufanya party.
Wameamua kufanya party bwana, kapati kadogo.
Nyama.
Nyama choma nyama. Alafu Tanasha mbona kila akiposti video hizi za mapati party ni nyama tu yeye?
Anapenda sana nyama huyo. Penda nyama sana.
Ndio maana kana nenepa.
Kisema cheka si mwili umeshakuja, nyama hizi hapo zinaonekana kabisa hii hapo.
Anakula nyama na nyama zinaota mwilini.
Nyama zinaongezeka, zinaenda kujaza nyama ambazo zilikuwa zimepungua. Kwa nyama tu, asionage hata wali, sionage ugali. Yaani yeye mzee anakomba mboga tu yani.
Nyama kwa nyama.
Nyama kwa nyama yani. Kwa anakula tu manyama nini.
Aisee, ukiona hivi Diamond bwana anamisi bwana Tanasha. Tuseme tu ule ukweli. Nini kamwili yako kanavyoongezeka. Unajua
Diamond.
wanasema kwamba usimwache mwanamke ambaye alikuwa anavaa dera.
Usimwache mwanamke, yani wanasema wengine usimwache mwanamke ambaye anakuwa, yani Tanasha alikuwa bado, au usimwache mwanamke ambaye yani yule ambaye bado anapambania maisha yake. Unamwacha labda kwa sababu alikuwa bado yani kila kitu anakutegemea wewe. Anakuja anza kujitunza yeye mwenyewe, utatamani da yule ndo nimwachaga. Unajua kuna watu mpaka siku kuna picha za Tanasha wanakuwa wanasema hivi, hivi Diamond kweli haumii? Hivi Diamond kweli apitia wakati mgumu akiona hizi picha hizi? Kweli of course kuna wakati mwingine anasema da basi tu bana, acha hiyo kwa sababu ishatokea. Acha iende.
Acha iende.
Mimi naamini kabisa, yani mtu hadi unafikia point ya kumtongoza, unampenda.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo Diamond alikuwa anampenda hadi kumfuata DM na kuanza kutangaza ndoa, alikuwa anamuelewa, anampenda.
Alikuwa anamuelewa.
Lakini ndio hivyo tu, aliamua kukaza, umeona? Aliamua kukaza, acha iwe.
Bwana, ndo hivyo tumeamua kukusogezea hako ka story. Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tukapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.